Njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Njoni tumjongee, njoni kwa masifu, njoni tumwabudu Bwana. Njoni, njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu, njoni tumwabudu Bwana. Njoni, njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Yeye ndiye Bwana, yeye Mungu mkuu. Njoni tumwabudu Bwana. Njoni, njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Njoni, njoni tumwimbie na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Karibuni kwa ibada yetu ya misa asubuhi ya leo, tunapoalikwa kuweza kumwombea Father Joachim Mahugu ambaye anafanya kazi katika parokia Langalanga kule Gilgil. Muombe Mwenyezi Mungu anapoendelea kutoa huduma katika parokia hiyo changa, aweze kujazwa na hekima na upendo na kuweza kuwatumia na kuinua hiyo parokia. Muombee pia Caroline ambaye anaomba baraka zake Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumuongoza katika maisha yake na kumjalia mema yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, utujalie kuliheshimu na kulipenda daima jina lako takatifu, kwa maana huachi kamwe kuongoza wale uliowaimarisha katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Yehoyakini alikuwa na miaka 18 alipoanza kutawala na akatawala miezi 3 kule Yerusalemu. Mama yake aliitwa Nehushta binti Elnathani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kama alivyofanya baba yake.
Wakati yule watu wa Nebukadneza mfalme wa Babiloni walipanda kwenda Yerusalemu, wakaizingira mji. Nebukadneza mfalme wa Babiloni alipokuja mwenyewe, aliukuta mji umezingirwa na watu wake. Yehoyakini mfalme wa Yuda akajisalimisha mikononi mwa mfalme wa Babiloni, yeye na mama yake na watu wake na wakuu wa watu wake na matowashi wake aliowachukua mateka katika mwaka wa 8 wa utawala wake. Akachukua hazina zote za hekalu la Bwana na hazina za nyumba la mfalme, akavivunjavunja vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli aliweka katika hekalu la Bwana kama Bwana alivyonena. Akawachukua uhamishoni watu wote wa Yerusalemu, wakuu wote na mashujaa watu 10,000 na mafundi wote na wahuzuni wote, lakini watu wanyonge wa nchi aliwaacha. Akamchukua uhamishoni Yehoyakini hata Babiloni na mama yake mfalme na wake zake mfalme na matowashi wake na wakuu wa nchi aliwachukua mateka toka Yerusalemu hadi Babiloni. Watu wote 7,000 wa jeshi, mafundi na wahunzi wapatao 1,000 na askari wote waliopata mafunzo. Hawa wote walichukuliwa mateka na mfalme wa Babiloni. Badala ya Yehoyakini alimtawaza mjomba wake Matania kuwa mfalme, akalibadili jina lake kuwa Zedekia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Utuokoe e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Utuokoe ee Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
E Mungu, mataifa wameuvamia urithi wako, wamelinajisi hekalu lako takatifu, wameifanya Yerusalemu kilima cha magofu, wamezitoa maiti za watumishi wako kuwa chakula cha ndege wa angani na miili ya watauwa wako kuwa chakula cha wanyama wa nchi. Utuokoe e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Utuokoe ee Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Wameimwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hakuna aliyesalia kuwazika waliofariki. Tumekuwa aibu kwa jirani zetu, dhihaka na mzaha kwa wote wanaotuzunguka. Hadi lini, e Bwana, utatukasirikia milele? Ghadhabu yako itakuwa kama moto. Utuokoe e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Utuokoe ee Bwana kwa ajili ya utukufu lako.
Usiyakumbuke makosa ya baba zetu na uovu wa siku zilizopita. Huruma yako itufikie hima, kwani tumeshushwa chini sana. Utuokoe e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Utuokoe ee Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Utusaidie e Mungu Mwokozi wetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako utuokoe, utusamehe dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Utuokoe ee Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Shangilio. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu
Aliwaambia wafuasi wake, si kila mtu
aniambiaye Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni,
bali yeye
afanyaye atakayo Baba yangu aliye mbinguni. Siku ile wengi wataniambia, Bwana, Bwana, je, hatukuagua mambo yajayo na hatukupunga pepo wabaya na kufanya miujiza mingi kwa jina lako? Hapo nitawaambia waziwazi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaishambulia nyumba ile, lakini haikubomoka, kwa kuwa msingi wake umewekwa mwambani. Tena kila ayasikiaye maneno yangu asiyafuate anafanana na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaishambulia nyumba ile, ikabomoka, anguko lake likawa kubwa. Hapo Yesu alimaliza mahubiri hayo. Mafundisho yake yaliwashangaza watu sana, kwa maana aliwafundisha kama mwenye mamlaka,
si kama waandishi wao.
Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
For the few days that we have been reading the Gospel of Matthew, we started the Sermon on the Mountain, and today, chapter 7, Jesus is concluding the Sermon on the Mountain. In today's Gospel, Jesus is saying how to listen and hearing. Those who listen and those who hear the word of God. The ones who listen, they take into action the word of God that they have listened to. But those who hear the word of God, they just hear and they do not take into action the word of God. That's why he's saying some of these people will be saying, Lord, Lord, I did this, I cast out demons in your name, I did many things in your name. But Jesus will say, I do not know you. Therefore, my fellow Christians, there's a difference between listening to the word of God and hearing to the word of God. You can just hear, but you cannot understand. But listening, it needs concentration. Jesus is telling us when we listen to the word of God, we need to concentrate and to meditate about that word. But when we just hear about the word of God, it will disappear from our hearts. And that's why Jesus is using a very crucial example in his gospel. He's talking about a house built on a rock and a house built on a sand. Jesus brought this example in this pericope of the gospel to show how some people, they have a very weak faith and some, they have a very strong faith. In this parable, Jesus was analyzing three great Christian virtues that we know. These Christian virtues, they are infused in us by God. We don't merit them. It is a gift from God. And these virtues are, one is faith, that God gives us faith. God makes us to stand firm in our faith. Every Christian must have faith. It is a gift from God. And the second one is hope. Every Christian needs to have hope in God. And that one is charity or love. We must love God. The three Christian values or theological values, these are the values or the virtues that guide Christian life. And that's why Jesus is using this example of a house built on a rock, of a house built on a sand. A house built on a rock, it is a house which has these three virtues. A house which has faith, a house which has hope, a house which has charity. And when rain comes, this house cannot fall. It is on a firm foundation. That is a Christian who is rooted in Christian life. But the other one, it lacks these three Christian virtues. When rain comes, the house collapses. The question is, which kind of a house are you? During this time that we are not nearing to worship God in our usual places that we have been, it is the moment that now you can differentiate a Christian who has faith on a rock and a Christian who has faith on sand. These are the Christians who will move away from the church, the word of God. They go and seek faith in other things. They go and seek hope in other things. They go and love, express their love on other things rather than God. And that is what happened in the first reading. Jerusalem is a center of God. Because God was not happy with these people of Israel, they have rejected where there is no faith, where the house is built on sand. Babylon is a place of captivity, a place of slavery. There, God, because has rejected them, they are going to suffer. When we reject God, that is how our lives happen. God allows the enemy to discipline us. God allowed the enemy to discipline these people of Israel because they are kings. The book of First King and Second King, it talks about good kings of Israelites and bad kings of Israelites. Today we have here had a bad king who led the nation of Israel towards worshiping idols. And God was not happy. That is why he is allowing Nebuchadnezzar to come and punish this nation of Israelites. Look how he does. He defiles the place of worship. He defiles the center where God dwells, Jerusalem, the presence of God. Today, we need to go back to our Jerusalem. Let us go back to our Jerusalem. We are in slavery. We have been taken to captivity, but by Nebuchadnezzar. These are the world things that has taken us away from God, and God now wants us to go back to Jerusalem, to go back to our center, to build a house on rock, not a house on a sand.
Tumshangilie Bwana 5:19.
Utukuzwe ewe Bwana Mungu, utukuzwe, haleluya. Kwani Yesu mfufuka ametualika, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Tumepokea mkate mazao ya mashamba, haleluya. Ndiyo alama kwetu ya wema wako mkuu, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Ni tunda la bidii ya mkono na ya moyo, haleluya. Jalie uwe kwetu chakula cha uzima, haleluya. Haleluya, utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Zawadi ya divai kutoka mzabibu, haleluya. Ndiyo alama kwetu ya wema wako mkuu, haleluya. Utukuzwe, Baba Muumba ulimwengu, haleluya.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, pokea sadaka hii ya kutupatanisha nawe na kukusifu. Utujalie tutakase tupate kukutolea mapendo safi ya mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amin. Awe pia nawe.
Inueni mioyo,
Tumeinua kwa Bwana.
tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimuumba mtu kwa wema wako, naye alipolaaniwa kwa haki, ulimkomboa kwa huruma yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Majeshi yote ya malaika wa mbinguni wanafurahi kutangaza utukufu wako, nasi tuungana nao tukisema kwa unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate na Akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristo alikufa.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Antoni wa Padua na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Morris, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wote wanaotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Jalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijali amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu, mtazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo, mwili wa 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 Kristo.
Sala ya komunio ya kiroho. Yesu wangu, nasadiki kuwa umo kweli katika sakramenti tukufu. Nakupenda zaidi ya vitu vyote na kutamani katika roho yangu. Kwa kuwa sasa siwezi kukupokea katika sakramenti, uje ndani ya moyo wangu walau kiroho, ingawa tayari umekwisha kuja kwangu. Na kukupatia wewe na ungane nami kabisa. Kamwe usiniruhusu mimi nitengane nawe. Amina.
Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mwili na damu takatifu, tunaomba rehema yako ili ibada hii tunayofanya mara nyingi ituletee kweli ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sala ya kuombea ujenzi wa kanisa letu. E Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuijenga nyumba yako hii ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Tunakuomba kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo, utujalie kila aina ya neema ili tuweze kutambua wajibu huo sisi waamini.
Wa Katoliki na wote wenye mapenzi mema. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliwaasa wana wa Israeli waliporejea kutoka uhamishoni Babeli, Hagai ukawaambia, jitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkati kiu, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na mtu wa mshahara apatapo mshahara hutia katika mfuko uliotoboka. Basi Bwana wa majeshi asema hivi: nendeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa. Tunakuomba utujalie afya ya mwili na roho, busara, hekima na ustawi wa roho ya utoaji, tuweze kuchangia zaidi bila kuchoka wala manung'uniko, na kukamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa. Pia tunakuomba uwajalie baraka na neema wote watakaotusaidia kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. All Glory to Jesus, page 95.
What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms will take and shield